Zaburi ile ya 119 na mstari ule wa 18. Zaburi ile ya 119 na mstari ule wa 18.
Zaburi.
Lakini tukianzia ile 17 takaa vizuri zaidi. Nasema, mtumishi wako ukarimu nipate kuishi. Kuna nafasi hapo umeweka kakoma. Umtendee mtumishi wako ukarimu nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekuwa na ujumbe unaosema ona. Nimekuwa na ujumbe unaosema ona. Na si kuona tu, ni kuona sawa sawa. Tunga Zaburi aliposema uyafumbue macho yangu yatazame maajabu yako, maana yake maajabu ndani ya ukuu wa Mungu. Sasa asingeyaona kama asingefumbuliwa macho apate kuona sawa sawa. Maana kuona si tatizo, kuona sawa sawa ndiyo tatizo. Mwambie jirani yako, kuona si tatizo, kuona sawa sawa ndiyo tatizo. Jumapili nilizungumza habari za kipofu aliyekuwa na tatizo la kuona, na tuliona Yesu alipomponya akamuuliza, unaona nini? Akasema, yani hapa naona watu, yani naona watu kama miti. Naona watu kama miti. Mbona mimi sijawahi kuumba miti? Akambandika mkono tena, haujakaa vizuri we. Alipopachika mkono mara ya pili, akautoa, akamuuliza swali mara ya pili, unaona nini? Akajibuje? Nimeona watu sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anatutazamisha ndani ya mwaka 2022 tuone vitu sawa sawa. Nikasema katika maisha tunaweza kuona vitu vingi. Tunaweza kuona mazuri, lakini tunaweza kuona mabaya pia. Tunaweza kuona ya kushangaza na tunaweza kuona yasiyoshangaza. Tunaweza kuona ya kusikitisha, lakini mengine pia sio ya kusikitisha. Lakini nikasema pia tunaweza kusikia mengi mazuri, mabaya, ya kushangaza, ya kusikitisha, ya kukatisha tamaa na mengine ya kuvunja moyo, tunaweza kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema huwezi kuona sawasawa hivi hivi. Hapana. Kuna vitu vinahitaji kuwa ndani yako ili upate kuona sawasawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu inapaswa vikae ndani yako ili upate kuona sawa sawa. Nikasema ninazo dondoo 10 ambazo nitakupa kwa ajili ya kuona sawa sawa. Nikatoa dondoo ngapi? 2. Nikasema dondoo ya kwanza, jitambue wewe. Nikasema dondoo ya pili, tambua ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikasema kuitwa au kujitambua wewe ni nani sio tatizo. Kujitambua wewe ni nani sio tatizo. Na nikasema wewe ni nani basi? Wewe ni nani basi? Nikakupa mambo 7 yaliyobeba utambulisho wako. Nikasema wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni nani? Mimi Christine ni nani? Wewe ni nani? Kwa sababu inabidi uone sawasawa ndani ya kujitambua wewe ni nani. Nikasema wewe ni mtoto wa Mungu. Nikakupa andiko la waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza. Lakini dondoo ya pili iliyobeba utambulisho wako, nikasema wewe ni mfalme. Na dondoo ya 3 nikasema wewe ni kuhani. Na dondoo ya 4 nikasema wewe ni mtawala pamoja na Mungu. Dondoo ya 6 nikasema wewe ni wa thamani. Lakini ya 7 nikasema wewe umeumbwa kufanya mambo makubwa. Wewe ni kiwanda cha Mungu. Maana yake umeumbwa ili uzalishe, uwe mzalishaji. Na ndio maana nikasema Mungu akamwambia Adam na Eva, nendeni mkazalishe, mkajaze na mkaongeze hii dunia. Kwa nini? Tumeumbwa kuzalisha. Hatujaumbwa kuwa matasa. Tumeumbwa kuzalisha. Kwa hiyo nikakupa dondoo 7 zinazoubeba utambulisho wako wa kukutambulisha wewe ni nani. Kwa hiyo pale unapojiuliza mimi ni nani, moja kwa moja unaingia kwenye hizi dondoo 7 za kujua, oh, kumbe mimi ni mtoto wa Mungu. Kumbe mimi ni mfalme, ni kuhani, ni mtawala, ni mrithi, ni wa thamani, nimeumbwa kuzalisha na kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Nikawapa na maandiko. Ayubu 8:7 inasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa. Kwa nini? Ni mzalishaji. Umeumbwa kiwa kiwanda. Mwambie jirani yako, unajijua wewe ni kiwanda? Kuanzia leo tambua wewe ni kiwanda. Usipozalisha sio kazi ya Mungu, alishaachilia wewe uwe kiwanda. Si ujipigie makofi kwa kuwa kiwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema kuitwa mtoto wa Mungu haitoshi, wala kuitwa mfalme nako hakutoshi.
Hapa ndo ajenda inapoanzia. Kuitwa kuhani hakutoshi. Hapana. Wala kuitwa mtawala pamoja na Mungu hakutoshi. Kuitwa mrithi pamoja na Mungu nako hakutoshi. Lakini kuitwa wa thamani nako pia hakutoshi. Kusema umeumbwa kuzalisha vitu nako hakutoshi. Kinachotosheleza sasa ni nini? Mpaka ukabeba utambulisho wa hizo sifa saba. Hizi sifa ni kubwa sana. Kwa hiyo unapobeba sifa ya tambulisho zote hizi, lazima ndani yake kuwa kuna sababu, kuwa kuna kiini cha wewe kuzibeba hizi sifa saba. Ndio maana kuitwa kuitwa wote saba, beba huu utambulisho wote sio tatizo. Tatizo ni kutambua vilivyobeba utambulisho wako. Mwambie jirani yako, tatizo ni kutambua vilivyobeba utambulisho wako. Kwa nini Wakristo wengi wanafeli? Hawautambui utambulisho wao. Wakristo wengi wanashindwa, hawaujui utambulisho wao. Niko mimi Tanzania, ni Mtanzania. Nikitoka Tanzania naenda Marekani. Marekani haitanitambua kwamba mimi ni Marekani. Itanitambua mimi ni Mtanzania kwa visa na passport ya Tanzania. Na Marekani akitoka Marekani kuja Tanzania, kitakachomtambulisha yeye ni Marekani sio sura, sio umbile lake, sio jinsi alivyo. Oh, hata mimi nikiingia airport kabla sijajitambulisha si watajua nimetoka Marekani. Lakini nitakapotoa passport yangu, mtu moja kwa moja akasema, oh, kumbe sio Mmarekani, sio mzungu, kumbe ni Mtanzania. Lakini umbile limebeba kama wakule. Kwa nini utambulisho wangu umenitambulisha kupitia kitu nilicho nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuitwa mtoto wa Mungu, kuitwa mtoto wa Mungu, ndani yake kuna utambulisho. Utambulisho huu ni upi basi? Utambulisho wa kwanza ni ile ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakutambulisha moja kwa moja kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ningelikuwa wewe ningemchapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utambulisho wa kuitwa mtoto wa Mungu umefanyika pale tu ulipompokea Yesu. Na ndio maana kuna tofauti kati ya ambaye hajampokea Yesu na ambaye amempokea Yesu. Aliyempokea Yesu ataitwa mtoto, ambaye hajampokea Yesu ataitwa mtoto never. Kwa nini utambulisho wa kumpokea Yesu umekupa kitambulisho kwamba wewe ni mtoto wa Bwana? Mwambie jirani yako, utambulisho wako ni kumpokea Yesu. Kwa hiyo huwa nashangaa Wakristo wanasema, yaani mimi toka nimempokea Yesu ni hasara, na ibaki kuwa hasara. Na ibaki kuwa hasara. Lakini kama ungejua kumpokea Yesu si kitu kidogo. Shetani alitolewa mbinguni tu kwa sababu alianzisha vita watu wasiende kwa Yesu. Na hata sasa vita ni kubwa duniani, watu wasimwendee Kristo. Kwa nini? Anajua utakapomwendea Kristo utaubeba utambulisho wa Kristo. Mwambie mwenzako, ndani yako umebeba utambulisho wa Kristo. Kwa tunachofeli, tunajijua sisi ni watoto wa Mungu, lakini hatujui kitambulisho chetu kilichotufanya tuwe watoto wa Mungu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hicho ndicho kitambulisho cha kwanza cha Mkristo.
Ukiambiwa wewe ni Mkristo unasema aswa. Siogopi kusema aswa kwa sababu najua kila kitambulisho ndicho kilichonifanya mimi niitwe mtoto wa Mungu. Nikikikana, na anasema na Baba yangu wa mbinguni siku hiyo atawakana. Kwa nini? Hatukutambua utambulisho wa Kristo ndani yetu. Kwa sio rahisi na Kristo amwambie Baba kwamba huyu kweli ni mtoto wetu. No. Mwambie jirani yako, ona sawa sawa katika utambulisho wako. Umeelewa? Lakini kama umeelewa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua wewe ni nani? Ni mtoto wa Mungu. Na kwa nini niliitwa mtoto wa Mungu? Kwa sababu nilimpokea Yesu. Wewe unafikiri vita kubwa shetani anayopigana ni nini sasa hivi? Vita kubwa ni Injili. Vita kubwa ni imani. Biblia inasema kwa moyo utaamini na kwa kinywa utakiri. Vita kubwa duniani sasa hivi ni vita ya imani. Vita ya imani. Kwa nini? Shetani anasema nifungueni jamani, mbona Yesu ananyang'anya watu, nifungueni. Anamwambia we tulia, muda wako bado, mpaka watoto wangu watakaponyakuliwa. Lakini swali linakuja, Yesu anauliza, je, nitakaporudi nitakuta imani bado ingalipo? Kwa nini? Kanisa za sasa linapigwa vita kwenye imani. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo hutakiwi kumruhusu shetani asiguse imani yako. Maana yake akigusa imani yako, amegusa hatima yako. Utagaragara, utagaragazwa. Imani yetu wa Kristo imejengwa ndani ya msingi wa neno la Mungu. Nje ya msingi wa neno la Mungu hatuna imani. Nitakupaka mafuta, nitakupaka chumvi, nitakuogesha na sabuni, nitakupaka na matope. Kama sitakupa neno nitakuua. Kwa nini? Imani imejengwa ndani ya msingi. Maana ukiliamini neno la Bwana umeokolewa. Oh my goodness. Na hakuna wokovu bila Injili. Injili inahubiriwa wapi? Kupitia Biblia. Kwa vita ya imani sasa hivi ni watu wasiamini neno, watu waamini vitu. Mwambie jirani yako, ona sawa sawa na uwe makini. Anapokuondoa kwenye imani ya kutokuliamini neno, anakuaminisha kitu ambacho Kristo hakukizungumza. Huwezi kuishi bila neno. Yesu ndiyo neno. Si Bible study tunaelewa? Yohana 1:1. Si nikisema hata hivyo umeshakumbuka tulikosoma? Inasemaje? Bible study. Alikuwako naye neno, naye neno alikuwa. Sasa neno ni nani? Yesu. Aliyetu Yesu hayupo na sisi. Yesu yuko mbinguni. Lakini alichotuachia ni neno lake. Manake ametuachia neno lake. Manake ametuachia neno lake. Neno lake liko wapi? Ni Biblia. Hakuna muujiza unatoka nje hapa. Ni hapa. Kila kitu ni hapa. Ukiamini hapa, yote yanawezekana. Ukitii na kukubali hapa, yote yanawezekana. Kwa sababu huyu ndio Kristo, huyu ndio Yesu. Nasema mbona umembeba? Nimembeba katika maandishi. Na sijambeba katika maandishi, nimembeba katika moyo wangu. Manake ninachokiamini katika neno ni Kristo. Na Kristo akiwa ndani yangu na neno likiwa ndani yangu, manake nina Kristo ndani yangu. Na utakapojua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Maanake utakapomjua Yesu, Yesu atakuweka huru. Na utaona sawa sawa, utaona sawa sawa. Mipango ya adui itakufa, mipango ya adui itaharibika. Ona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo umeitwa mtoto wa Mungu.
Kwa sababu ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kula kumpokea Yesu kukakufanya kupata sifa ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Yohana sura ile ya kwanza. Oh, andiko zuri sana. Si tulikuwa kwenye Yohana. Nikisoma Yohana 1:12, si tunajua? Yohana 1:12 inasemaje? Wale wote waliomkataa, waliompokea, alifanya nini? Aliwapa uwezo wa kufanya nini? Sasa ni wakina nani kama sio wewe? Ndio wale waliamini jina la Bwana. Ndio wewe uliamini jina la Bwana. Ndio wewe uliamini. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Oh my goodness. Ni wewe uliamini jina la Bwana.